Weather. Shagombana na watu wangu wengi, marafiki zangu wengi sasa hivi si marafiki zangu, kwa sababu nawahoji.
Una uhakika hao ni hao?
Mimi napenda kuhoji, ukinipa fursa na kuhoji kwamba kwa nini hii iko hivi.
Mm.
Unaona wewe unauliza uliza, unaonekana una njaa.
Mm-mm.
Tuulizane kwanza jamani, ili mtu upate kujua, ili baadaye usije ukajilaumu.
Ili mtu upate kuijua. Mm.
Jana nimeona taarifa ya jeshi la polisi eh?
Ngoja tuanze na hii ya, tuanze ya Morogoro. Tuanzie wapi?
Morogoro.
Tuanzie Morogoro afu tunaenda Mbeya. Haya, hii ni taarifa kutoka jeshi la polisi mkoani Morogoro wakitangaza kuwashikilia watu 12 kuhusika na biashara ya huku walisema ni utapeli kwa njia ya mtandao huku. Taarifa ya jeshi la polisi, utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni maarufu inaitwa Benneth London au Leo Benneth London, yani LBL. Huku walisema hivyo. Si mimi ngoja niseme sana maana hapa tunaona si nikagombana na wale waumini wake, sasa wanaipenda sana hiyo. Jeshi la polisi taarifa yake hii hapa, tumsikize kamanda. Nisimsemee kamanda maneno haya.
Msako huu dhidi ya utapeli unaohusisha mitandao ya simu na teknolojia zingine ulifanyika pia katika wilaya ya Morogoro na Mvomero katika juhudi za kutanzua tabia ya wizi unaohusisha mitandao ya simu. Huu msako ulilenga kuifuatilia kampuni inayojiita LBL, yaani Leo Bennett London. Hii kampuni inasemekana ina asili ya nchi za nje za Ulaya huko, na mwenye naga anajiita Leo Bennett. Kwa hiyo wapo mawakala wake ambao wanafanya shughuli hizo za miamala, lakini kimsingi wanafanya utapeli. Na Benki Kuu katika kufanya operation dhidi ya ile kampuni iliyosema LBL. Kwa hiyo hii ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita ambao kwa kosa la kufanya biashara ya fedha kwa njia ya mitandao bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania, wenye ofisi na manispaa Morogoro pamoja na Turiani. Kwa hiyo kampuni ile kosa lao kubwa ni kwamba wenyewe wanafanya zile biashara kwa njia za mtandao bila kuwa na kibali cha Benki Kuu. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanafanya utapeli na kufanikiwa kuwaibia watu. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa Februari 18, 2025 jioni kwa eneo la Kilakala manispaa ya Morogoro wakiwa na vitendea kazi vyao. Lakini msako huu pia haukuacha salama watuhumiwa watano waliojifanya maafisa wenye mamlaka ya kutoa ajira kwa lengo la kutapeli wananchi. Watuhumiwa wamekamatwa Februari 18, pia ulikuwa ni msako wa pamoja 2025 katika eneo la Manyuki, kata ya Lukobe, wilaya ya Morogoro. Waliokamatwa ni Aisha Shabani miaka 26, mfanyabiashara mkazi wa Manyuki, Buriani Amini miaka 23, mfanyabiashara au wakala mkazi wa Manyuki, Bakari Salimu miaka 24, naye mfanyabiashara na wakala mkazi wa Manyuki, Stefano Andrew miaka 26, mfanyabiashara na mkazi wa Manyuki, na Bitu.
Pole kama kimekulamba. Kama wewe ni mtu wa Morogoro na yule muamini tayari hapa jeshi la polisi kupitia kamanda anataja kwamba ni utapeli kufanya biashara ya upatu
Bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania. Biashara yote inahusisha fedha bila wenye fedha ni Benki Kuu ya Tanzania, BOT.
Mm. Mm.
Wao watakuwa kuidhinisha kwamba wewe una kibali cha kufanya biashara yoyote ambayo unabadilisha fedha, la sivyo wewe ni tapeli, takatishaji.
Mm. Ilikuwa ngumu sana mimi kuwaambia mashangazi zangu subirieni kwanza mpaka taarifa hii kutoka Mbeya jana.
Polisi mkoa wa Mbeya inawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Makrini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei zilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo.
Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni kwa kueleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000.
Mambo ndio yalikuwa hivyo, na baadaye tena nikapata taarifa sijui kutoka mkoa gani mwingine, nishasahau, lakini kuna mkoa mwingine tena ilikuwepo taarifa ya jeshi la polisi, kuna watu walikamatwa pia. Kiachana na hii Mbeya na Morogoro na Mbeya, walikuwepo wengine walikamatwa mkoa gani ule ise. Haya. Lakini kwa ujumla wake lengo letu ilikuwa ni kutamani kujua watu kwa nini watu wamekuwa wepesi hivi kujiingiza kwenye michakato kama hii.
Unajua kampuni za aina hii sio mara ya kwanza, eh?
Sio kitu cha kwanza kutokea, ambayo itakiwa iwe rahisi ukimwambia mtu usi anaelewa kwamba
Sio kitu cha kwanza kutokea na likatokea tukio. Nikamwambia mtu kwamba hii ni kama ile, wakaelewa, lakini kwa bahati mbaya sana hizi kampuni za aina hiyo mwanzo zinakuwa tamu sana.
imekuwa ngumu sana.
Yaani mwanzo watu wanapata pesa. Yaani kwamba bana wewe wekeza shilingi 40,000, wekeza shilingi 100,000, utakuwa ukivuna kila siku, kila wiki. Kwa mfano kama hizi nasikia sijui angalia video, ukimaliza kuangalia video unapata muamala.
Tungekuwa matajiri Dar es Salaam.
Unaweza kupata muamala. Na watu wanafanya hivyo wanapata miamala. Kwa hiyo ukifanya hivyo ndani ya wiki ukipata muamala, pesa ina tabia ya kukulewesha. Unajikuta kwamba ngoja niache mambo yangu mengine yote sasa. Hii ndio biashara yangu nyepesi ya kupata pesa, niwekeze hela nyingi zaidi huku. Na wale ambao wanakuhamasisha ama wenye kampuni yao wenyewe wanakuona kwamba sasa ushawekeza hela yako ya kutosha, ngoja tuachane na tumalizane na wewe, ndio unapotapeliwa. Sijui kwa nini, lakini marafiki zangu watatu walionipigia kunipa hii habari njema kwao ni kada fulani ya kazi. Sijui kwao ni rahisi zaidi.
Mara nyingi sijui, lakini hata ukifuatilia utafiti, kama ukifanya utafiti unapingwa kwa utafiti nilioufanya mimi.
Sijui ni rahisi zaidi.
Kwa hiyo usije ukanikatalia. Na sijasema ni wa wapi na nani, lakini kwenye hili wengi niliokuwa nakutana nao mimi ni walimu.
Ndio, hata marafiki zangu watatu walionitafuta, wanne walionitafuta kunijuza, na hata message zao mpaka jana ninaona wanaanza kuniuliza kuhusu hizi taarifa za jeshi za polisi Mbeya, Morogoro. Ni wale
Au kwa sababu wanakuwa wengi, kundi kubwa.
nadhani wana njia rahisi ya kusambaziana hizi taarifa.
Hata kwenye hii usibishe kama hujafanya research.
Wana makutano mengi ya kupeana hizo taarifa.
Take your time, kafanye research. Na utakuja kutuambia umegundua kundi gani.
Lakini inaniogopesha kwa sababu ni watu ni kada ambayo tunaamini inajua vitu vingi.
Toka da mama hilo.
Yaani kwamba inaweza ikapitia BOT ikaenda kuuliza, inaweza ikaenda BRELA kuuliza kwamba mnaifahamu hii kampuni, inaweza ikaenda hata kwa vyombo vya habari kama sisi kutuuliza kwamba mnaifahamu hii kampuni.
Iwe yani yenyewe ndio itakiwa ihoji sana. Mwalimu ni mtu mkubwa sana.
Lakini ndio wao wanakuwa wa kwanza kuhamasisha wengine kufanya hivyo. Hiyo sio issue. Issue ni watu kuwa makini sana inapokuja fursa mpya, hasa ambayo inakutengenezea mazingira ya wewe kufaidika kirahisi.
Sio rahisi maisha hivyo.
Yaani haiwezekani mimi niamke saa 8 usiku, saa 9, saa 10, sio tuteseke, lakini haiwezekani idadi kubwa ya watu wanapambana kutafuta pesa kwa njia ngumu, alafu ukaambiwa kuna sehemu ya kuview video alafu unapata mshahara.
Sio lazima binadamu wote tuteseke kupata hela, ila changanya na za kwako.
Yaani hata wewe tu jaribu kureason kidogo tu. Yaani usitumie akili nyingi, lakini jaribu kureason kidogo kwamba inawezekanaje, au huyo mtu anayekupa hiyo hela yeye anafaidika nini? Kwamba kaamua kujitolea ni msaada au kuna kitu atakipata mwishoni. Kwa sababu hao waga wanakuja hivyo, wanakupa, baadaye ukishaona kwamba umeshakuwa mlevi wa hiyo, wanaondoka. Wakiondoka maana yake wameondoka na hela zako na za watu wengine wengi. Kwa nadhani hizi ni jinsi tu ya kujifunza. Ikitokea kampuni mpya, zipo sehemu ambazo ni sahihi kabisa za kuuliza. Kampuni ambayo inahusika masuala ya fedha, kubadilisha fedha, kuuza fedha, sio kufanya nini, BOT wanazo zote. Ndio maana hata kipindi kile cha zile kampuni za ambazo BOT walitoa ripoti yake za mikopo mitandaoni, ilikuwa ukiwauliza watu kwamba hizi kampuni wewe unajua zimesajiliwa wapi? Hebu uliza BOT.
Mtu haoji.
Mtu haoji, haulizi popote, lakini anakopa, anaweka, anakopa.
Lakini pia kuna kingine cha kujifunza hapa, mamlaka hizi za usimamizi wa fedha.
TCRA wamefanya kazi nzuri sana sasa hivi kwenye kuelekeza umma kuhusu utapeli ni nini. Wakaenda mbali wakagundua watu tu kuwaelimisha, sikiza, ukitaka kupigiwa simu na mtu umeshinda zawadi isiwe namba tofauti na 100.
Ndio.
Watu saizi angalau kwa kiasi kikubwa watu wana utapeli ule upo, ila sio kama kwa kipindi kile.
Sio ule, sio ule.
Sasa kuna haja pia mamlaka kama BOT
Kuweka namba za watu kuuliza kwamba tumeona hii vipi, hii mnaitambua, tuwekeze.
Pengine zipo, tunatafuta BOT waje watusaidie. Pengine zipo, sisi tu ndo hatujafahamu, na kama sasa hatujafahamu maana yake hatujafahamishwa. Kwa sababu TCRA tunajua. Sasa wao pia watusaidie, na sio sisi tukisema sisi watusaidie, maana yake wananchi wao wanajua wapi pa kuhoji ikitokea kitu kama hiki.
Watusaidie.
Kwamba ikitokea jamani, mimi nina fursa huku nimeambiwa sasa hivi unaweza ukafanywa sijui ukalimiwa sijui nini ukapata hela nyingi, chungwa moja unalipwa 60,000 kwa wiki.
Kwa wakati mmoja.
Chungwa linajilima lenyewe hilo.
Niwekeze, anauliza niwekeze.
Ehe, kwenye uwekezaji hapa nini? Kwa mamlaka za serikali ziko, wako watu wa TIC, wako watu hawa kwenye mambo ya upato wa fedha hapo ni BOT,
Watu wapo.
kila kitu, kila mamlaka ina kazi yake kabisa.
Mpaka bodi za mchezo wa kubahatisha zipo, yani ni jinsi ya kuwauliza.
Kwamba jamani nyie hawa tunaobahatisha nao sisi, kwa mfano sisi tuna watu tunafanya nao matangazo na michezo ya kubahatisha, wako official kabisa, yani wako official, wana tukikwambia hapa kwenye mic kwamba fanya hiki na watu fulani ni watu sahihi.
Lakini hawa ni sahihi, unauliza wako official, najua. Maana yake ni sahihi.
Lakini sasa kule mtaani kwako, mwananchi wa kawaida akiwa zake yuko mtaani, ana uwezo gani wa kuhoji kwamba hii KDG Kisa Daniel Gwatalile ni watu sahihi? Je, kina Kisa Daniel Gwatalile hawa kwenye hii kampuni wamesajiliwa?
Lakini pia hii nadhani pia iwe ni kama kengele ya kutuamsha wote, mamlaka na sisi wananchi, kwamba watu wana kiu ya kuwekeza sehemu. Najua zipo kampuni, yapo mashirika ya serikali official kabisa, watu wanawekeza pesa, wanawekeza mitaji yao, hisa kwa ajili ya kupata faida baadaye.
Hisa.
Tunazijua nyingi tu, zipo nyingi.
Ziko nyingi kabisa.
Waangalie zinakidhi mahitaji ya watu.
Yaani kama vigezo vya uwekezaji tunafahamu serikalini, hata BOT wanaweza kuwekeza hisa sio na, lakini je, wale wananchi kina mama fulani wanatamani kumbe kuwekewa viwango vyao.
Ndio, ndio. Wana uwezo wa kuwekeza viwango vyao, kwamba ikitokea mtu ambaye anawekea viwango vyao kwa kuwatapeli wanaenda kwa sababu wanatamani kuwekeza. Lakini pia sisi tutengeneze mazingira ya kila mtu kuwa na uwezo wa kwenda kununua hisa sehemu, na elimu pia iwafikie watu kwamba jamani, ukiachana na mambo yote ambayo mnaambiwa huko serikalini, kuna hiki, kuna eneo hili unaweza ukawekeza hela yako baadaye ukapata kiasi hiki kwa njia hii, na watu wakajua.
Wanatamani
Sababu zipo nyingi tunazijua, lakini zinawafikia wananchi kama ambavyo utapeli unavyowafikia wananchi kirahisi. Kwa sababu utapeli dakika mbili ukiingia nchi nzima, kila mtu kwenye simu yake anaupata kwamba wekeza hapa. Niulize leo kwenye simu yako lini umepokea ujumbe wa mtu aikuhamasisha kwamba kuna sehemu serikalini unatoka kuwekeza hisa ukapata pesa?
Tapeliwa hapa.
Zipo, lakini haziwafikii watu kirahisi kama ambavyo utapeli unavyowafikia watu.
Na watu wanahitaji taarifa.
Kwa hiyo utapeli unasambaa zaidi kuliko taarifa sahihi. Ndio hapo watu wanatapeliwa. Lakini hizi za kawaida za serikalini ni mpaka atokee msomi mmoja wa masuala ya biashara aamue kuwaambia watu, lakini haziji taarifa kwa haraka haraka hivyo kama walivyo utapeli. Kwa hiyo tukae pia kwa kujitafakari kwamba tumezidiwa wapi na matapeli kwenye kuwafikia wananchi.
Kama narudia tena kuwapongeza TCRA, wamejitahidi sana.
Sababu haiwezekani sana.
Matapeli walikuwa taarifa zao ziko kila siku, wanakujua unatoaje hela hapa, wanajuaje fanya hiki.
Sababu haiwezekani kampuni ya kwanza itapeli iondoke, watu wakalia wewe. Ije ya pili itapeli iondoke kwa staili hiyo hiyo, watu wakalia. Ije ya tatu watu wale wale waende wakawekeze tena. Maana yake wanawafikia watu kirahisi.
Yaani hapa mimi ninavyozungumza na wewe, kuna mtu pamoja na hizi taarifa hizi naanza kuambia na kwa pia amewekeza jana usiku.
Bado ni brainwashing wanafanyiwa, inafanyika.
Anaambia usisikilize hao wabaya,
Ni brainwashing kwa sababu ile pesa kisa ina mtindo wa kukufunga akili yako, inakulevya.
inakulevya.
Kwamba mimi nimeweka shilingi 40,000 jana tu nimevuna 20,000 ya haraka haraka, afu unaniambia leo kwamba ni wizi, wakati kuna muda mrefu nimeambiwa nitapata hela nyingi baadaye, haiwezekani.
Wewe unaniambia nini wewe?
Kwa hiyo pesa inakulewesha.
Yaani ukae usubirie mshahara mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo kumtoa mtu kwenye njia kwamba unatapeliwa ni mpaka atapeliwe.
Inakudanganya. Ni mpaka atapeliwe.
Ndio, mpaka atapeliwe ndo anajua.
Asante, sisi tumemaliza hapo. Kwa hiyo basi tuwezi tukakusababishia chochote, ni mpaka tukuombee mabaya, lakini kuwa makini.
Kuwa makini, uliza.
Tunarudi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Moshi Kilimanjaro ni EATV Jogging Club Jumamosi Februari 22 tunakutana barabarani. Tulia sasa nikwambie, raundi hii sio kwenye mitaa ya Dar es Salaam tena, ni mguu wa kutoka kuelekea Moshi Kilimanjaro. Februari 23 tutakiwasha kwenye Kili Marathon, kilomita fulani hivi 21 za kibabe.